Sasa majeshi ya malaika wa mbinguni wafurahi. Tushangilie wakati wa ibada hii ya usiku, na tarumbeta la wokovu litangaze ushindi wa mfalme mkuu vile. Hata dunia iliyoangazwa kwa nuru kubwa namna hiyo ijae furaha, na ulimwengu wote ulioangazwa kwa utukufu wa mfalme wa milele uone ya kuwa umeondolewa giza.
Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu katika mkesha wa Pasaka, mama wa mikesha yote ya kanisa. Ni mkesha wa usiku mtakatifu tunapoadhimisha kilele cha fumbo la ukombozi wetu, ufufuko wa Yesu Kristo. Ni usiku mtakatifu inapopigwa mbiu ya Pasaka kutujulisha ushindi dhidi ya dhambi na mauti. Bwana wetu Yesu Kristo ametoka mautini, ni mzima. Huu ndio usiku mtakatifu ambapo Kristo alikata minyororo ya mauti, akatoka kuzimu, ameshinda. Kanisa halichoki kutueleza maana ya usiku huu kwamba ni usiku wa kutoka katika hali ya upotevu na kuingia katika hali ya uzima wa kimungu. Sisi tuliokufa katika dhambi tumefufuka katika Kristo pamoja naye. Hivyo kanisa linawaalika wanawe wote popote duniani kukesha na kusali pamoja ili kuadhimisha Pasaka ya Bwana kwa kusikiliza neno lake na kuyatukuza mafumbo yake kwa tumaini la kushiriki naye shangwe ya kushinda mauti na kuishi pamoja naye milele yote mbinguni. Kesha hili la usiku wa Pasaka limegawanyika katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni liturujia ya mwanga. Katika liturujia hii kanisa linatafakari maajabu aliyolifanyia Mungu taifa lake tangu mwanzo kwa kubariki moto na kuutayarisha mshumaa wa Pasaka, tukimwomba Mungu atutie moto wa upendo wake kwa njia ya mwanaye, atujalie tuwake tamaa ya kwenda mbinguni ili tuweze kuzifikia raha za heri yake ya milele kwa mioyo iliyotakata. Katika matayarisho ya mshumaa, padri anauchora ishara ya msalaba kwa kalamu ya chuma, kisha anauchora herufi za Kigiriki, alfa juu ya msalaba, omega chini yake. Kati ya mikono ya msalaba anachora tarakimu nne za mwaka husika akisema, Kristu jana na leo, mwanzo na mwisho, alfa na omega, nyakati ni zake na karne pia, utukufu ni wake na enzi pia, daima na milele. Baada ya kuuchora mshumaa ishara ya msalaba na ishara zingine, padri anachomeka katika mshumaa chembe tano za ubani kwa kuzipanga mfano wa msalaba akisema, kwa majeraha yake matakatifu na matukufu Kristo Bwana wetu utulinde na kutuweka salama. Hii ni kuonyesha na kukiri ukuu na utukufu wa msalaba ambao kwa wokovu wetu Yesu Kristo alitundikwa juu yake, akafa, akazikwa, na sasa amefufuka yu mzima, ameshinda dhambi na mauti, ametuweka huru kutoka utumwa wa shetani, utumwa wa dhambi. Ishara ya ushindi wetu ni mshumaa wa Pasaka, mwanga wa Kristu unaoondoa giza la usiku lililo ishara ya dhambi na mauti. Kwa hiyo katika adhimisho hili kanisa linausimamisha na kuheshimu msalaba, mwanga wa Kristu, kama alama na ishara ya mshumaa ndiye Kristu mfufuka, mleta uzima. Kwa furaha kubwa tunausimamisha mwanga huu katikati yetu. Sehemu ya pili ni liturujia ya neno. Katika mkesha huu ambayo ni mama ya mkesha yote, Mama Kanisa ametuwekea masomo kenda ya kututafakarisha fumbo la ukombozi wetu, 7 ya Agano la Kale na mawili ya Agano Jipya, waraka na Injili. Baada ya kupigwa mbiu takatifu, padri anawaalika waamini kusikiliza neno la Mungu kwa makini ili kulijua vyema fumbo la ukombozi wetu tangu matayarisho yake katika Agano la Kale na utimilifu wake katika Agano Jipya na la milele, akisema, tumeingia katika vijilia vya Pasaka. Sasa tusikilize neno la Mungu kwa moyo mtulivu, tuwaze jinsi Mungu alivyolikomboa taifa lake wakati ulipowadia, na mwishowe akamtuma kwetu mwanawe awe mkombozi. Tumwombe Mungu wetu aifanikishe hii kazi ya wokovu wakati huu wa Pasaka, ili nasi tupate ukombozi kamili. Masomo haya ni ya kusikiliza kwa makini sana, ili kulitambua na kuliishi vyema fumbo la ukombozi wetu, yaani Pasaka. Sehemu ya tatu ni liturujia ya ubatizo, ambapo wakatikumeni walioandaliwa vyema wakati wa Kwaresima wanapokea sakramenti ya ubatizo, wanazaliwa upya kwa maji na Roho Mtakatifu, wanakufa kuhusu dhambi na kufufuka pamoja na Kristo. Ndiyo maana kabla ya adhimisho la sakramenti hii, padri anawaalika waamini akisema, ndugu zangu, tuwasaidie kwa sala zetu hawa ndugu zetu wawe na matumaini ya wokovu, na hapo watakapoijongea chemchemi ya uzima mpya, Baba Mwenyezi azidi kuwasaidia kwa huruma yake. Kumbe ufufuko wetu huonekana na kudhihirishwa katika sherehe ya ubatizo. Wanaobatizwa huzaliwa upya katika Kristo, lakini hata tuliokwisha kubatizwa tunashirikishwa huku kuzaliwa upya kwa kurudia tena ahadi zetu za ubatizo. Kwa tendo hilo umoja wetu na Kristo mfufuka huimarishwa. Sehemu ya nne ni liturujia ya Ekaristi Takatifu, ndiyo kilele na kiini cha adhimisho la fumbo la ukombozi wetu. Ndiyo maana padri kwa niaba ya jamii ya waamini anasali akisema, E Bwana, tunakuomba uzipokee sala na dhabihu za taifa lako, ili hayo tuliyoyaanza kutetenda katika mafumbo tupate uzima wa milele. Sala ya utangulizi inatupa muhtasari kamili wa fumbo hili kuwa Kristo ametolewa Pasaka yetu. Yeye ndiye mwana kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za dunia. Alishinda mauti yetu kwa kufa kwake, akaturudishia uzima wetu kwa kufufuka kwake. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Nao malaika wote wa mbinguni wanaimba wakikutukuza wakisema bila mwisho. Ni furaha kweli kweli, kwani Kristo Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Tukirudi katika sehemu ya pili, ibada ya vijilia ya Pasaka ambayo ni liturujia ya neno, masomo kenda yanayosomwa katika liturujia ya neno katika vijilia ya mkesha wa Pasaka, yote kwa pamoja yanatupa simulizi kamili la historia ya wokovu wa mwanadamu tangu alipoanguka katika dhambi baada ya kuumbwa. Somo la kwanza la kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi sura ya pili aya ya pili ni simulizi la uumbaji. Somo hili linatufundisha kuwa asili na chanzo cha mwanadamu ni Mungu katika Utatu Mtakatifu. Katika viumbe vyote vilivyoumbwa ni binadamu tu peke yake ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ili amjue, ampende, amtumikie na mwisho afike kwake mbinguni. Mungu kabla ya kumuumba mwanadamu aliviumba viumbe vingine vyote kama maandalizi ya mazingira ya kuishi mwanadamu. Baada ya kumuumba mwanadamu alimkabidhi vyote ili avitiishe na kuvitawala. Akampa na ruhusa ya kuvitumia vyote na kula matunda ya miti yote, lakini kwa sharti moja tu, asile matunda ya mti wa katikati. Maana yake jukumu la lipi ni jema na lipi ni baya sio jukumu lake mwanadamu, bali ni la Mungu. Lakini ikawa ni kinyume chake, kwani mwanadamu akakaidi maagizo ya Mungu, akataka kuwa sawa na Mungu, akaamua lipi liwe jema na lipi liwe baya, akala alichokatazwa na Mungu. Kwa kosa la kutotii amri na maagizo ya Mungu, dhambi iliingia duniani. Mungu akawaadhibu kwa kosa lao la kutotii maagizo yake. Basi baada ya kosa la wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva la kukaidi maagizo na amri za Mungu, walipoteza neema na utakaso, sura na mfano wa Mungu ndani mwao, na mahusiano mazuri na Mungu yakatoweka kwa sababu ya kiburi na ukaidi. Ndipo taabu, mahangaiko na mateso yakamwandama mwanadamu kwa kujitenga kwake na muumba wake. Hivyo walichokipoteza Adamu na Eva ndicho tulichokipoteza nasi, kwani ubinadamu wetu ulikuwa tayari kwao. Hata hivyo, Mungu kwa upendo wake na kwa huruma yake hakumwacha mwanadamu apotee na kuangamia kabisa. Kwa nyakati mbalimbali na tofauti, mara nyingi na kwa namna nyingi na kwa njia mbalimbali, Mungu nyakati zote amefanya juhudi kubwa kumrudisha kwake mwanadamu aliyejitenga kwa ukaidi wake. Kwanza aliwaangamiza kwa gharika wakati wa Nuhu, akamteua na kumwita Ibrahimu kuwa baba wa imani na kufanya naye agano. Katika somo la pili la mkesha wa Pasaka, Mungu anaijaribu imani ya Ibrahimu kwa kumtaka mtoe kafara mwanawe Isaka. Mungu akaliteua taifa la Israeli si kwa sababu ya ubora wake, bali kwa mpango na makusudi yake akalifanya kuwa taifa teule litakalompokea Mwokozi. Kila walipokosea, Mungu aliwaadhibu kwa kuwapeleka utumwani, na walipotubu makosa yao aliwasamehe na kuwarudisha katika nchi yao. Kwanza aliwapeleka utumwa wa Misri, akawatoa kwa mkono wa Musa, akawavusha bahari ya Shamu. Ndilo somo la tatu la mkesha wa Pasaka. Akafanya nao agano na kuwapa amri 10 ziwe mwongozo wa maisha yao. Ukaidi wa mwanadamu uliendelea. Mungu akawatuma waamuzi Wakaja pia wafalme na manabii wakati wa utumwa wa Babeli. Isaya ndilo somo la 4 na Isaya somo la 5 na Baruku somo la 6 na Ezekieli somo la 7. Wakati walipotambua makosa yao wakatubu, wakamlilia Mungu. Mungu aliwasamehe na kuwarudisha katika nchi yao ya ahadi kwa mkono wa mfalme wa Koreshi wa Uajemi. Lakini hata hivyo, taifa la Israeli liliendelea kuwa na moyo mgumu kama binadamu wengine wote. Kwa ukaidi wao waliwatenda jeuri waliotumwa na Mungu na wengine kuwaua kabisa. Nabii Isaya akatabiri ujio wa Masia, mtumishi wa Mungu, mwana wa pekee wa Mungu, mpatanishi wetu na Mungu Baba. Alizaliwa na Bikira Maria. Muda ulipotimia, Mungu akamtambulisha siku ya ubatizo wake mtoni Yordani, na alipogeuka sura mlimani Tabor kuwa ndiye mwanaye mpendwa, tumsikilize yeye. Huyo ndiye Kristu tuliyemtesa mateso mengi, tukampiga mijeledi, tukamvika taji ya miiba kichwani, tukampiga makofi usoni, tukamtemea mate. Akiwa amechoka kabisa, yuko hoi, tukambebesha msalaba mzito kwenda kumsulubisha. Alipoanguka kwa udhaifu wa kimwili, tulimpiga bila huruma. Hatimaye tukamtundika juu ya msalaba kwa kumpigilia misumari kama mhalifu katikati ya wahalifu. Alipoona kiu, tukampa siki badala ya maji. Alipokufa tukuamini, tukaona haitoshi, tukamtoboa ubavu wake kwa mkuki, ikatoka damu na maji. Ndizo chemchemi za sakramenti za kanisa. Kwa jina lake tumebatizwa. Somo la 8. Watu wema wakamzika. Siku ya tatu akafufuka ili arudishe tena uhusiano wetu na Mungu Baba na kuwatokea wengi katika wanafunzi wake, akianza na wanawake. Injili ya mkesha wa Vijilio ya Pasaka. Usiku huu mtakatifu wa Pasaka tunaimba na kushangilia kuwa Kristo amefufuka kweli kweli, haleluya. Tumekombolewa kutoka utumwa wa dhambi. Ni usiku mtakatifu, ni usiku wa wokovu, ni usiku wa kuutangazia ulimwengu kuwa Kristo amefufuka, yu hai. Ni usiku wa kuepuka nafasi za dhambi, ni usiku wa amani, ni usiku wa kwenda mbio kuutangazia ulimwengu habari za ufufuko wa Bwana, ni usiku wa kutangaza habari za kaburi kuwa liwazi. Kristo amefufuka, yu mzima, nasi tunamtambua katika kuumega mkate. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Paskali Ighondo.